Ati, what are you trying to say? Tuko hapo kwa kugonjeka. What do you mean? Washington. Ui. Wai, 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 wai. Washington, unasema oya kidogo nieleze. Alikufa namna gani?
Ondiek. Ondiek.
Washington!
Ondiek.
Ui, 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 ui.
Yaani hii kuambia wewe usaidie mimi na shilingi 10,000 ndio nafanya wewe na kumwaga machozi mingi namna hii.
Washington, Wosi, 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 Wosi.
Ondiek.
What have you done to me?
Yaani uwezi
Oh, Lord,
wachana na maneno ya Washington.
ui,
Mimi sio Washington. Eh? Mimi ni Nyangumi.
ui.
Eh?
Nyangumi.
Eh? Kwani si wewe umekopa vitu ndani ya duka yangu na ukalipa baadaye?
Ui.
Sasa huwezi kupatia mimi shilingi 10 badala ya upatie mimi, wewe nakuja kutimua kutoa machozi hapa. Okay, kama hiyo uhusiano ya kukopesana wewe hataki, basi wacha ukae tu namna hiyo.
Ui. I'm coming. Ui. No, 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 no.
Sijaona watu kama wewe. Eh? Mkuki kwa nguruwe ni tamu, kwa binadamu ni uchungu. Ndio kitu mimi naona hapa.
Ui. Ya, hii hata si mkuki.
Sawa?
Hii si mkuki.
Ondiek, sawa tu.
Ui.
Sawa tu.
Ui. Huko hakuna nguruwe. Ui. Nyangumi Washington ameniacha. Washington, wololo, wololo, yaye, wololo, wololo.
Bi Sunita Shah, unafanya kazi gani?
Mimi hapa niko fanya kazi. Mimi ikuonekana fanya kazi, fanya kazi, fanya mimi fanya kazi.
Yani, what do you do for a living?
Oh, I'm a very rich businesswoman married to a very rich business husband.
Na unaishi wapi?
Loreso, onane?
Tueleze tarehe 9 mwezi uliopita nini kilifanyika kuhusiana na kesi hii.
English, please.
I'm asking what happened on the 9th of last month concerning this case.
Are baba, mimi kuanja wapi ya? Hiyo mtu yangu iko
Calm down first so you can be able to talk.
Sasa hiyo ni kulia ama ni kucheka?
sasa. Hiyo mtu iko baya sana, iko baya mimi iko
Nani
Kindly tulia, tulia, tuambie kile
sema.
baya kazi?
kilifanyika.
So hiyo mtu yangu iko, oh Lord, bless his soul. Wewe uko jua, yeye iko paya mimi kazi ha? Hapo.
Nani? Nani?
Hiyo mtu ne Washington Miti.
Washington?
Miti.
Anaitwa Washington Owiti.
Hiyo miti. Ye iko paya mimi kazi.
Sema Owiti. Owiti.
Miti.
Not miti na wewe. Kwani utaambiwa mara ngapi? Tumeambiwa miti.
Wewe kwa nini kuongea mimi namna hiyo ha? Mimi hapa niko paya kazi yangu wewe.
Anaitwa Washington miti kwisha.
Owiti, si miti wewe.
Eh?
Owiti.
Iko sema ne miti.
Chana naye.
Basi endelea tafadhali.
Sasa iko paya mimi kazi 17 years. 17 years iko anja na cleaning, cleaning, iko panda, iko panda, iko panda mpaka iko kuwa manager.
Now what exactly happened? Nini ilifanyika?
Sasa mimi iko pigiwa simu ne mimi iko tafuta ye kazi. Ye hapana kuja siku kidogo.
Uko fanya.
Miko tafuta ye kazi.
Wewe uko mnamtafutia kazi ama?
I was looking for him for a few days.
Oh, you look for.
Okay, mimi ko sema English.
Ehe. Endelea.
Kama mimi ko tafuta yeye, hapana pata yeye. Sasa mimi ko ita hiyo Mr. Ondiek iko ndugu yake.
Na brother, eh?
Na sema mimi yeye iko kusa enda kusalamia Mungu. Ya hapa niko rudi.
Ati ameenda kusalimia Mungu inamaanisha nini?
Nasema halo kwa Mungu.
Amen. Hiyo inamaanisha nini? What do you mean? Ameenda kusalimia Mungu.
Wewe na wewe kitu kidogo utashinda hapo ameenda kusalimia. Si unajitasia tu alienda.
Hiyo unamaanisha?
Passed away.
Oh, you pastor, endelea.
Kitu kidogo ati wewe
Wewe. Endelea.
He's a very bad man.
kwenda. Achana na mimi bwana.
Wewe na wewe funga mdomo.
Walimaliza?
So he passed away. So sisi kwenda your funeral home, your farewell funeral home.
Eh.
Iko leta suit for him. Because of course ye iko mtu yangu best, niko patia ye best. Sasa Mr. Ondiek iko kuja nasema ne ke kuja ona viewing, but suit hapana iko fitting. Sasa yes.
Ulikuwa umempatia suti kitambo, so you were supposed to fit na ilikuwa imefit, eh?
Yes. Hapa niko fanya fitting. Sasa yeko sema kuja ona, sasa iko namna hii uone. Sasa mimi kwenda naona chura iko tu hiyo kama miti very thin.
Kama witi.
Eh? Alafu lakini hiyo mwili naona iko puring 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 kama
Yaani imefura kama elephant.
Yeah. Naonekana kama yeye iko pregnant 24 months kama elephant.
Sasa nini ilifanyika? What exactly happened after that?
Sasa sisi iko fire soaking ne, hiyo iko soaking wewe hata kama iko chura ndogo mwili kubwa.
Mliambiwa nini?
Sasa sisi iko fire sasa nini? Sasa mimi nauliza Mr. Ondiek, hiyo nini iko kuwa yeye iko kuwa pregnant as a man? Iko tumbo kubwa. Yeye nasema sijui iko dawa, iko attendant nasema hawaiko weka dawa.
Awekea dawa. Eh? Baadaye nini kilifanyika?
Sasa mimi
Ongea tu, just talk so all of us can be able to hear you.
sasa kama sisi iko nataka kuchukua yeye na iko paya funeral upcountry au wherever. Sasa sisi ko chukua yeye kwa funeral home.
Wakimbeba, wakimtoa, eh?
Yes. Sasa kama hawa iko beba yeye, hiyo dead body iko shaking, iko anguka.
Ikaanguka. Alafu nini ikafanyika baadaye?
Iko kuwa explosion.
Alafu nini ikafanyika?
Yaani mwili ilipasuka.
Yeah, mama, mwili iko pasuka namna hiyo.
Ikipasuka nini?
Mheshimiwa.
Oh, sorry, Messi Mima.
Ah, eh?
Iko Messi Mima.
Mheshimiwa.
Messi mima ndio nini?
Mheshimiwa. Sema mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Messi Mima.
Ama sema your honor.
Oh, Your Honor.
Your Honor.
Thank you, Messi Mima. Your Honor.
Eh, alafu nini?
Sasa sisi iko kwa iko fire explosion. From the explosion sisi iko ona baby dogo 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 iko toka kwa hiyo pregnant person. Amen.
Nini what exactly came out?
Babies.
Babies.
Yeah, so many babies came out from inside. Eh? Sasa sisi kuona first man pregnant babies.
Ah, sawa.
How?
So baada ya hiyo, after that what exactly happened at the end? Mlichukua hatua gani?
Sisi iko kwa tormented ne? Ah.
So what happened? Because we have someone here anahusiana aje na kesi yenyewe?
Ah, alafu hawa iko sema yeye Mr. Ondiek iko sema sisi hiyo mtu
Huyu ni nani huyu?
iko attendant funeral home. Hiyo mtu iko fire gentleman iko kuwa pregnant.
Nani?
Okay, sasa.
Wewe.
Nilifanya mtu
Mheshimiwa,
Mshtakiwa, una swali kwa
akuwe
mheshimiwa.
shahidi?
ndio, niko na swali.
Uliza, uliza. Uliza.
Nakuuliza, mimi nikafanya mwanaume akuwe pregnant?
Yes, how did you do that?
How did you do that? I'm asking you.
Yes.
Washington, is he your brother?
My brother, no, he's my worker.
No, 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 isn't it?
Yes.
Why are you crying?
Because he's still human to do that. How could you do that?
Why are you crying? Is he your brother? I'm asking you.
I feel that he's my person, been working with me for 17 years.
Now I'm asking you, is he your husband?
Hey, hapana.
Thank you. Washington, is he your cousin?
No, he's my worker.
Very good. Who is Washington to you?
He's my worker. Very diligent worker since 17 years.
And why did you kill Washington?
Arey, Baba!
Why?
Nee, I didn't kill him.
Yes. Don't deny, please.
Arey, I didn't kill him.
Don't deny.
You got him pregnant. Maybe you killed him.
And what about if I say when you're going to hospital, when you are dead, yeah, you get my point? We give those people injection, the medicine called embalming.
Wewe.
Embalming, tunawadunganga sindano ya embalming.
Tafadhali, kama huelewi Kiingereza ongea Kiswahili.
Kiswahili tu.
Naelewa. Naelewa mheshimiwa.
Basi uliza swali ambayo ataelewa. Sasa ukiuliza maswali mengine ya embalming sijui nini.
What about if I say you told us to give the dead? Ah, Kizungu ya nini sasa? Wai mama yangu.
What is wrong with you?
Si useme hauna maswali.
Sina maswali ingine mheshimiwa.
Sasa unalia nini?
What are you doing?
Kizungu inagonga ukuta.
Twende, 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 kuna shahidi mwingine?
Shahidi mwingine?
Thank you very much.
Afisa wa polisi. Thank you for your time. Heshimu koti. You respect the court and then leave.
Hii Kizungu na vile nilikuwa naongea fluent.
Oh, namaste, namaste, ma'am.
How did you get it?
Kindly,
Mimi Bangilal Barwako Anaapa ya kwamba maneno mimi atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Bangile barua wako, tueleze nini kilifanyika tarehe 9 mwezi uliopita kuhusiana na kesi hii.
Nilipata simu kutoka kwa msana anajiita Ondiek Nyukakwota.
Endelea.
Sababu walikuwa katika hali ya huzuni. Ilikuwa ndugu yake alikuwa ameaga. Walikuwa wanafanya body viewing ndio waweze kuangalia ile ndio waweze kusafirisha mili kupeleka nyumbani wakazike.
Body what? Body viewing. Endelea.
Sasa ikafanyika kitu ya ajabu.
Nini ilifanyika?
Katika tu wamemaliza shughuli, wanataka kuelekea ndani ya gari wapeleke mili. Unajua watu wanabeba watu tatu tatu.
Wale ma pall bearers.
Lakini sasa wanashindwa, mtu amekuwa mzito aje? Wakaongeza watu wengine mbili, akakuwa 8. Wakainua tena abana, wakaongeza ingine mbili, akakuwa 10. Wakabeba, at least akabebeka sasa. Wakiendelea kwenda, ile jeneza akaanguka, alitoboka na chini. Ile mtu alikuwa anaitwa Washington Owiti, hiyo mwenye alikuwa ameaga, akaanguka.
Ameaga.
Yeye kufika chini, watoto wengine tatu wakatoka ndani yake, wakaanguka hapo chini.
Kutoka ndani yake, sio kwa hiyo ni.
Yeye alikuwa tu mzuri, mwembamba kichwa kidogo, lakini mwili mnaona. Sasa watu walikuwa wanashindwa, hii mtu amefura kwa nini?
Sasa ilifanyika vipi? Kwa kuwa huyu pia ni mwanaume, nini ilikuwa imefanyika kwa uchunguzi wenu?
Kumbe hii mtu hii attendant yeye iko na deal na hisi hospitali ingine iko kando yake, wenye ambao watoto wakiaga hawana namna ya kusika. Yeye anabatiwa pesa aweze. Sasa yeye ujanja yake anaweka watoto ndani ya mtu, anaweka.
Oh, badala ya kuwazika kivyao, na yeye wazike na mtu mwingine ndani.
Ndo sasa alikuwa sababu Owiti alikuwa mwembamba, ameona aongezee tatu. Sasa alikuwa ameweka tatu.
Kama afisa polisi, baada ya kuona hii kile mlifanya, chukua hatua gani?
Sasa sisi tulimwambia kwanza amalize hiyo mesi kwanza, sababu unajua si wewe anatarajia wewe akasike mtu yako alafu mtu yako anatoka. Kumbe hata suti ile walikuwa wamebimiwa, suti amebasuliwa huku nyuma, hakuna nafasi tu tubu huku, amefunika tu hapa mbele.
Baya. So kama afisa polisi mlichukua hatua gani?
Tulikamata yeye na tukafungulia yeye mashtaka ya kusafirisha maiti kwa njia ambayo haifai.
Kusafirisha maiti ama kuweka wengine ku
Si sababu hii wenye ameweka anasafirisha vibaya.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa na swali kwa shahidi.
Niko na swali.
Uliza.
Mama, Okay, askari chunga mdomo vile unaongea.
Mama ya nani? Hata wewe.
Nakuuliza namna hivi tu.
Uliza.
On a polite way.
Okay.
Owiti ni ndugu yako?
Hapana.
Si ndugu yako. Owiti ni wewe uliweka hao watoto hapo ndani ya tumbo ya Owiti?
Hapana, mimi afanye kazi huko.
Hapana. Na ulijuaje Owiti yuko na watoto ndani ya tumbo?
Mimi alijua baada ya watu kuanguka, sanduku kabasuka na yeye akabasuka na watoto tatu akatoka ndani yake.
Owiti ni mama ama ni mwanaume?
Ni mwanaume. Si wewe alihudumia yeye.
Na siku gani mwanaume akawa na watoto ndani ya tumbo?
Wewe tuambie kwa nini wewe aliweka watoto ndani?
Wewe ndio tuambie, mimi nitajuaje? Mimi nitajuaje?
Si wewe ndo aliatendia yeye, wewe ndo alikuwa anasafisha, wewe ndo alifalisha manguo.
Nani? Ulikwako nikiweka hao watoto ndani ya tumbo ya Owiti au kukwako?
Sukukua.
Do you know Owiti anaweza kuwa alikuwa pregnant lakini wakati alichanganyiwa nini mbegu. Si unajua namna hivyo na azae. Na
Mwanaume akiwa mufu,
si anaweza saa, anaweza saa ama hawezi saa?
akiwa amekufa
Chipo anaweza saa ama hawezi saa?
hawezi.
Sijasema kama amekufa, please, please. Nimesema anaweza saa.
Hawezi.
Ati hawezi.
Bado hawezi.
Sasa wewe unajibu namna gani?
Anaweza kweli?
Na nikisema aliamua tu kutoa triple S yeye mwenyewe.
Wewe hiyo sasa yako itakuwa murungu tupu.
Hakuna bwana, wacha bwana, mimi sina swali lingine kwako, achana na mimi bwana.
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, tunaye shahidi mwingine wa mwisho.
Achana na mimi kabisa.
Asante kwa wakati wako. Heshimu koti. Bwana Ondiek.
Yes.
Harakisha.
Huyo.
Heshimu koti.
Huyu ndio mzee tunaweza pelekana naye kizungu mheshimiwa. Ni sa doctor just like you.
Mshtakiwa, kaa kimya. Mzee, karibu sana.
Ndio. Yes.
Majina yako kamili?
Naitwa Profesa Gideon Ondiek Nyukakwota.
Wewe ni wa tene gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Sasa Profesa, utainua hii juu.
Yes.
Urudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Profesa Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Mimi Profesa Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti.
Maneno ambayo nitasema mbele ya huu koti.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Profesa.
Thank you.
Ile tu kitu ilikulemea ni Kiswahili.
Ano, Kiswahili mimi najua kuongea.
Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Naongea uongee Kiswahili sanifu. Yes.
Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Ndio my name.
Tueleze unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Mimi kulingana na maisha, mi ni mwekezaji na pia also lecture at KU.
Basi tueleze nini kilifanyika tarehe 9 mwezi uliopita.
Ndio. Kulingana na hii case, my brother Washington Owiti Kwota alikuwa ameaga.
Pole.
Na mwili ilikuwa katika funeral, inaitwa funeral home.
Farewell Funeral Home.
Farewell Funeral Home. Nakuwa confused. Mimi vile nilipeleka ndugu yangu, hata vile nilienda nikamwangalia na nikakuwa namwangalia na pia nikaongea na huyu jamaa anajiita, na aliniambia naitwa Babyface. Babyface akaniambia hapa kwa hii funeral home kuna kitu yeye hufanya. Yeye huzungumza na marehemu. Kujua mimi niliamini sababu kuna saa zingine unaona maiti inakataa kwenda nyumbani.
Wewe ukaweza kumwamini? Ukafanya nini baadaye?
Sasa hata hiyo pesa nililipa mapema. Akaniambia sasa mambo yote iko sawa. Sikuwa kuja kuchukua ndugu yangu Owiti, ndio nilishangaa.
Nini ilifanyika?
Tumemchukua mzuri, watu wakafanya viewing pale kwanza. Baada ya kuview, mimi naangalia ndugu yangu akikuja ilikuwa nyembamba. Alafu uso hajabadilika, lakini tumbo imekuwa kubwa. Ndio nikamuuliza, akaanza kuniambia, oh, you know, nilimfanyia embalming na hii embalming
So kwa haraka nini, kwa haraka mwishowe nini kilifanyika?
ati dawa ilienda sana kwa tumbo, so tumbo ikafura.
So nini ilifanyika? Baadaye nini kilifanyika ambayo ilifanya ikakuwa hapa?
Baadaye tumemaliza kutoa maiti, kabla tuingize ndani ya gari, hapo ndio tuliona kizungumkuti.
Nini baya?
Sanduku ilipasuka na Owiti akaanguka chini.
Pole.
Owiti kuanguka chini akapasuka. Sema kupasuka, watoto watatu wakatoka ndani.
Pole.
Watoto wazima wamekufa.
Watoto wazima ama?
Watoto nafikiria maybe vile unajua walikuwa maybe wazima, sasa wakakufa sababu ya bila ameanguka chini. Hata watoto waligonga chini.
Baada ya hiyo uliweza kuuliza maswali?
So I think the children
Unamaanisha watoto wamekufa, walikuwa wamewekwa ndani ya mwili ya marehemu?
walikuwa wamewekwa kwa mwili.
Unakubali kwamba tu ndiye alimweka marehemu?
Unajua amekuwa akizungumza na Owiti all through.
Kwani kuzungumza na mtu ndio ngoja.
Kuna makosa gani?
Kuzungumza na mwili ambayo imekufa, hiyo mazungumzo ndio inaweka mimba ndani ya tumbo.
Sasa kulingana na vile alinionyesha, unajua niliona kuna mwingine alikuwa anamzungumzia amemwekelea juu ya kiti
Na kwanza
Wewe nyamaza, nyamaza.
wacha hata hivyo. Na ni sawa.
niliona amemwekelea juu ya kiti, anamchapa makofi, anamwambia ujaribu kukataa kwenda nyumbani.
Anachapa nani
Si alikuwa anachapa marehemu mwingine.
huyu?
Amemwekelea juu ya kiti, anamchapa.
Hey.
Mtu ni professional
Una swali ingine?
Mimi niko na swali.
pande hiyo.
Uliza swali moja ya mwisho.
Tangu lini maiti ikaongea? Tangu lini maiti ikaongea?
Wewe uliniambia mnaongea naye.
Okay, mimi kuna siri niliambiwa na Owiti. Na hiyo siri sitakwambia hata siku moja, hata ukinifanya namna gani.
Uta.
Yes, ukae ukijua namna hiyo. Now I'm asking you.
Ndio.
Owiti alipokuja kuongeleshwa na wazazi wake, alikubali kwenda nyumbani ama alikataa, alibaki hapo hapo?
Alikataa sababu ile watoto ulikuwa umeweka ndani ya tumbo yake.
Mwili.
Unajua embalming ikifanywa mwili ufura.
Yes. Mwili vula.
Mwili, lakini yake hata angefura mpaka uso. Ni tumbo peke yake, mikono bado imenyembamba, miguu nyembamba, uso iko ile ile, lakini tumbo
Hawe wacha bwana.
Tunaye shahidi mwingine?
Na ndio ilipo alipo na nikasirisha na vile ulifanya tabia mbaya.
Sina swali lingine. Tabia gani mbaya ulikuwa?
Utaweka watoto zako ndani ya nyumba.
Wewe toka.
Wewe mzee.
Enda bwana wewe
Asante sana.
Heshimu koti.
mzee, wacha bwana.
Wewe na wewe nyamaza.
Heshimu koti uondoke.
Wacha nionane naye.
Mimi nitakuchapa, mimi nitakuchapa.
Heshimu koti uondoke.
Uchape
Naye.
Wewe.
nendani.
Wewe. Mimi si mtu wa kutingisha.
Unajua hiyo kitu inaudhi.
Wacha makelele mingi.
Hiyo kitu inaudhi.
Mimi mzee huwezi nitingisha. Tuka mheshimiwa.
Wewe wacha maneno yako. Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
It's very bad, it's very wrong.
We mshtakiwa, koti imeondolewa na kesi ya kujibu.
Mheshimiwa.
Karani wa koti muulize atajitetea akiwa wapi.
Mshtakiwa, unajua siku zote mfungwa hachagui gereza.
Yes.
Iko njia tatu ya kujitetea.
Ni kweli.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo, ujue hautaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Utajitetea, na ukiwa na shahidi ama mashahidi unaweza muita ama unaweza waita. Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi, ujue utaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Pia utajitetea. Na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita. Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapa ulipo. Unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama. Utajitetea ukiwa wapi?
Mimi wacha nijitetee nikiwa hapa.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Uko na shahidi?
Sina shahidi.
Aya, majina yako kamili ni nani?
Asante.
Na ununuliwe suti nyingine.
Wewe majina yako kamili ni nani? Majina.
Alphonse Makacha Totimakoa mheshimiwa, baby face, mtoto wa wenyewe mheshimiwa.
Nimesema majina yako kwenye kitambulisho.
Alphonse Makacha Totimakoa mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Kwa nyumba mheshimiwa sana sana.
Wapi wapi, mtaa gani? Nairobi ama nje ya Nairobi?
Hii pande ya left mheshimiwa. Hii huku ukikuja tu kwa nyumba yangu nimeweka sofa zangu.
Nakuuliza unaishi Nairobi ama nje ya Nairobi?
Oh, Nairobi mheshimiwa.
Kiswahili kigumu kwako.
Saa ingine kinapitanga.
Sasa tutatoa wapi mtu wa kabila yako aje kuongelesha?
Na ni kweli kweli mheshimiwa.
Unafanya kazi?
Nilikuwa nafanya, kwa sasa nimesimamishwa mheshimiwa.
Hebu endelea kujitetea.
To speak the truth, Your Honor, Peter pia alikuwako kwa hiyo siku, hiyo shift mheshimiwa. Lakini ilikuwa ndio naingia na yeye anatoka mheshimiwa. So mimi ndio niliingia mheshimiwa, nikapata nikaendelea tu kumhudumia, nikamdunga sindano ile niliambiwa, which nimemaliza mheshimiwa.
Umemaliza? Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
We.
Mheshimiwa, kulingana na ushahidi ambaye ama kutetea ambaye amejitetea mshtakiwa, mheshimiwa, uchunguzi ambao ulifanyika na maafisa wa polisi na ushahidi ambao ulitolewa ulionyesha kuwa yeye ambaye mshtakiwa hapa ndiye ambaye alifanya hayo makosa na hakuna mtu yote ambaye anaitwa Peter ambaye alifanya hayo yote.
Wewe ulikuwako, wewe unafanya kwa hiyo moja.
Mheshimiwa, ningeomba koti hii mheshimiwa, wewe nyamaza wewe.
Ah, sawa.
Ningeomba koti hii mheshimiwa, kulingana na ule ushahidi umetolewa hapa, umchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 251.
Mheshimiwa.
Takiwa ufahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote kutenda makosa kama hayo uliokuwa umetenda. Unajua mtu pia akifariki ana rights zake.
Na anasikianga.
Hata kama amekufa haongei, hafanyi lolote, yani amekufa, ana rights zake.
Na anasikianga pia.
Na ule mwili wake lazima uheshimiwe. Ni vile amekufa tu.
We, nisaidie na hii kiti nikalie kidogo.
Wewe simama hapo, unasikia? Wewe ikiwa umepewa kazi ya kuchunga ile mwili na kuizihifadhi na kuziweka kwa hali nzuri, ndio ikifika wakati wake wa kupelekwa pali pake pa kupumzika mwisho aende akiwa vizuri. Wewe unaenda unambandika vitu zingine hakuna.
Sijempandika mheshimiwa.
Hawa watoto ulikuwa unachukua, si ungewapatia wenyewe waende wakazike? Kwa nini unachukua watoto wa watu wamekufa unaekea mtu mwingine? Ama hiyo ndio ilikuwa mazungumzo yako na wenyewe hao watoto?
Sijemwekea mheshimiwa. Hapana mheshimiwa.
Na kwa nini ulichukua hilo jukumu, unachukua watoto unabandika mtu huku na huku?
Hiyo ni makosa unless maybe kama yeye mwenyewe alichukua akajiingiza mheshimiwa.
Makosa.
Si
Koti hii imekupata na hatia ya kosa hilo na imekufunga kifungo cha miaka 6.
mheshimiwa
Na ukitoka, ukimaliza kifungo,
na sasa nani atautumia hao wamepaki huko?
utaweka amani kwa muda wa mwaka huu. Ukipatikana na makosa ingine hata moja ama ya kuiba kalamu kama hii, urudishwe hapa. Koti itakuchukulia hatua kali ile hujaona.
Mheshimiwa, sasa nani atautumia hao wengine na wako huko mheshimiwa?
Watu wengi wamesomea hiyo kazi. Kwani wafikiri wewe peke yako ndio unajua hiyo kazi? Mwizi wa maiti.
Okay, utanikuta.
Nani?
Utanikuta.
Utaningoja sana.